Mfano hapa nimeweka shughuli, eneo, si ndio? Shughuli, eneo. Hapa ni muda, maanake Julai, Agosti, Septemba. Huku mhusika kama utasema Juamako, Juvikuka, au labda pengine viongozi wa dini kama wapo, au labda pengine masheha na watu wengine. Kwa hiyo hapa labda pengine tuseme shughuli yangu ya kwanza kutoa elimu. Hapa nita identify maeneo ambayo nitatoa elimu. Inawezekana na maeneo 10. Sawa? Lakini nikasema hapa katika maeneo haya labda pengine haya matatu nitafanya Julai, haya matatu mengine nitafanya Agosti, haya matatu mengine nitafanya Septemba. Si ndio? Kuibua manake inaendana na hii kutoa elimu. Sehemu ambazo utatoa elimu ni sehemu ambazo tunategemea kwamba utaweza kuibua hizo kesi. Kwa hiyo tutakapokuja kukutana, maana yake unaelezea umetoa elimu sehemu ngapi, yani katika maeneo mangapi, sawa, watu wangapi labda pengine waliweza kushiriki katika kutoa kwako elimu. Kwa hiyo lazima unapotoa elimu uweze kudocument vizuri. Lakini vile umeibua watu wangapi katika harakati zako za kutoa elimu, umefuatilia kesi ngapi na wangapi umeweza kuwasaidia. Si tumeelewana? Kwa hiyo tuandae mpango kazi ambao una muonekano kama.
Wa wasaidizi wa sheria pamoja na waheshimiwa masheha, kwa sababu wasaidizi wa sheria mara nyingi wanafanya kazi zao pamoja na waheshimiwa masheha na maaskari wa dawati. Sisi katika shughuli, katika mpango kazi wetu tumepanga kolamu zetu hizo: shughuli, eneo, muda na wahusika. Shughuli zetu hasa itakuwa ni kutoa elimu, lakini jingine suala la ufuatiliaji wa matokeo nayo pia. Sasa kawaida unapotoa msaada, unapotoa elimu, yataibuka mambo, ufuatiliaji wake. Sasa ukasema kwamba tutafuatilia suala ambalo liko polisi, watu watakuja wamesema limekwama, na mwezi wa tatu tutalifuatilia polisi, na lile ambalo lililopelekwa mahakamani tutalifuatilia mahakamani ili kutaka kujua limeishia vipi katika miezi yote. Sasa huu ni mpango kazi wa wasaidizi wa sheria pamoja na waheshimiwa masheha. Napenda kuwasilisha.
Sisi shughuli yetu ya kwanza kama tulivyoambiwa itakuwa ni kutoa elimu, na tumegawa kama tulivyoambiwa eneo, muda na wahusika. Kwa hiyo shughuli ya kwanza sisi tumesema ni kutoa elimu, ambayo hii tuliona kabisa kuna maeneo bado wana upungufu kidogo wa uelewa, kama kambi. Kama mwenzetu mmoja alivyowasilisha hoja yake pale, alisema kwamba jamii ya Kandwi bado ina uelewa mdogo, na hasa wanawake. Kwa hiyo tulipanga kwamba tutawafikia jamii ya Kandwi wanawake zaidi, na itakuwa ni siku ya tarehe 27 ambayo ni Jumapili hiyo ya Julai, na wahusika ndio kama tulivyosema ni wanawake kutoka katika shehia ya Kandwi.
Kutoka hapa Agosti na Septemba. Wahusika ambao watapewa hiyo elimu ni vikundi vya mikoba. Tutakwenda kule kwenye vikundi vya mikoba tukatoe elimu. Namba 2, kutoa elimu kwa maskuli. Mfano skuli ya Mkwajuni tutakwenda Kibuyuni, Chaani na nyinginezo zile ambazo tutapata kwa muda huo. Mwezi Julai, Agosti na Septemba. Wanaopewa elimu hiyo ni wanafunzi wa kike na wa kiume, hasa kuanzia darasa la 6 mpaka form 4. Namba 3, tutatoa elimu. Wapi elimu inatolewa? Madrasa. Tutakwenda kwenye madrasa, tutashirikiana na sheha pamoja na walimu wa madrasa, tuwape elimu wanafunzi wale wa madrasa kwa miezi hiyo yote mitatu.
Kama ile ni kamati ambayo ya kitaifa imetengenezwa maalum kusimamia swala la udhalilishaji, tunatakiwa hizi kesi tuzijue kwenye mikono yetu. Kesi 23 za ubakaji, Kesi 5 sasa hivi ziko polisi. Polisi zimefikia vipi? Ziko kwa RCO. Zikitoka kwa RCO 2 pengine zitapelekwa kwa DPP. Yaani tu tunazijua kwa utamaduni kama huo. Kinyume cha hivyo tutakuwa siku zote tunaimba udhalilishaji, udhalilishaji, lakini kama hatuzifuatilii hizi kesi na kuwasaidia wale wahanga, si rahisi kuweza kufikia popote. Na kama tulivyosema, tukiwa tunazijua hizi basi hata wale wanaokataa kwenda kutoa ule ushahidi tutakuwa tunawafahamu tarehe, kwa sababu tunataka pia tuanzishe tuwe tuna kama tunafanya session kuwasaidia wale watu wa ushahidi. Kesi inakwenda tarehe 15, pengine kesho Jumatatu tunajua anaenda kwa kesi inaenda kusikiliza utetezi, anakwenda kutoa utetezi ni nani fulani na fulani. Pengine tunakutana nao kabla Kuwahamasisha, jamani, mnamwona mtoto alivyoathirika, amelawitiwa sasa hivi yuko hivi hivi hivi. Kwa hiyo tukasimame pale mahakamani kutoa ushahidi. Yaani tunawajengea ule moyo wale mashahidi. Si ndio tunataka tung'oe huo mhali? Kwa sababu mashahidi hawataki kwenda kutoa ushahidi, lakini hebu wewe mpe picha yule mtoto aliofanyiwa ulawiti. Na yeye anapaswa kwenda kutoa ushahidi, hataki. Kwa hiyo tutakuwa tunaandaa vikao vya namna kama hiyo, kuwapa wale angalau ushauri, kuwaonesha yale madhara, ili siku ya pili waende wakatoa ule ushahidi. Na waliokuwa hawataki kutoa ushahidi, tumesema tutatumia hivyo vifungo vya sheria ambavyo vipo kwa kushirikiana na watu wa DPP pamoja na watu wa madawati, ambao hawa kwa bahati nzuri wamo katika zile kamati za kila wilaya za kupinga udhalilishaji. Kwa hiyo sisi TAMWA katika kila wilaya tuna vitu viwili, tuna kamati ile ya kupinga udhalilishaji na tuna mtandao huo. Huu mtandao tumeuanzisha sisi wenyewe kwa wanaharakati ili waweze kutusaidia katika kusukuma haya mambo zaidi. Tayari, lakini sisi pia TAMWA tunaingia katika ile kamati ya wilaya ya udhalilishaji ambayo ipo kitaifa, na mle wale wahusika wote wamo katika ile kamati. Mna mahakimu, mna watu wa DPP mle, mna watu wa dawati, mna sijui maafisa ustawi, watu wote wanaoshughulika katika usimamizi wa zile kesi wamo. Kwa hiyo huku nyinyi kama TAMWA mtakuwa mnakwama, tukikutana mnatupa changamoto zenu, sisi tuna face wale kule moja kwa moja. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni mashirikiano. Sisi hapa tufanye kazi kama ni wanaharakati.